Laisa kul alamin mina dhahabi, si kila king'aacho ukadhani ni dhahabu. Ninaweza kufananisha msemo huu wa Waarabu na maneno kama kuambiwa ama za kuambiwa changanya na za kwako, lakini sio vibaya nikikumbusha methali kadhaa ili uendelee kuzitafakari. Methali kama aliye juu mngoje chini, japo zama hizi wapo vijana nao wanaojiita wahenga wa kizazi hiki wakisema aliye juu usimgoje chini, mpandie huko huko juu. Lakini wahenga wa zamani wanatukumbusha subira ya vuta heri, tuwe na subira na kukubali matokeo. Kamba ukatikia pembamba. Ili uweze kulitatua jambo fulani, ni vyema kuangalia penye udhaifu. Nimalizie na hii kwa muda huu, jungu kuu alikosi ukoko. Watu wenye hekima na busara na wazee hawakosi neno la kutia kwenye mazungumzo. Ushauri wa watu wazima ama viongozi sio wa kupuuzia, kwani mdharau mwiba utamchoma. Ni matumaini yangu sote tumeamka salama Jumapili ya leo ya Agosti 20, 2023. Nikukaribishe tena na tena katika makala fupi za sehemu ya tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuhusu sakata la mkataba kati ya DP World na serikali yetu ya Tanzania. Lakini nikukumbushe, usiache kusubscribe, kulike, kushare katika mitandao mingine ya kijamii, lakini pia maoni yako ni muhimu sana. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Anko Tom Mpanji. Leo tunakwenda kuangazia ombi la maaskofu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhusu kuachana na mkataba huo, huku wakiliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubatilisha kile walichokipendekeza kuhusiana na mkataba huo. Karibu. La mpana wa suala hili la mwekezaji mmoja kwenye bandari za Tanzania, wananchi wenye mawazo tofauti hawajui wamwendee nani ili misimamo yao iweze kusikilizwa na kuzingatiwa, kwani wabunge ambao ni wawakilishi wao wamewatelekeza kwa kufungamana na mwekezaji mmoja kutokana na bunge kuridhia mkataba huu mnamo tarehe 10 mwezi Juni 2023. 12. Hivyo sisi maaskofu Katoliki Tanzania wenye jukumu la kusimamia ustawi wa kila mwanadamu tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyo nayo asitishe. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kwani itakusaidia sana usipitwe na mfululizo wa makala zinazokujia muda wowote baada ya kuhitimisha makala hii. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana kufuatia tamko la wazee wetu hawa kuhusu sintofahamu ya mkataba wa DP World. Kushare katika mitandao mingine ya kijamii utakuwa unauunga mkono msemo usemao umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kidole kimoja hakivunji chawa. Lakini hata kulaiki itakuwa ni vema na haki. Kwa muda huu sina la ziada. Tukutane baadaye kidogo. Upo nami mpashanaji wako Anko Tom Mpanji. Stay safe, stay online, washa data. Makala nyingine coming soon. Asante, baadaye kidogo.